Leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa tarehe ya leo Bwana amesema na mimi. Nilikuwa naona maono ya kuna mama fulani watakuja hapa Jumapili, nimeonyeshwa usiku kuamkia leo, wako wawili watakuja hapa. Wakati nafunuliwa mambo yao, baada ya mambo yao kuisha, Mungu ndo akanifunulia, akanizamisha jambo, alafu niseme na nchi, lakini pia na kanisa la Huduma ya Kristo, Mungu anatuweka wapi? Kwa naomba tu nisikize vizuri, naomba tu watu wa kwenye mtandao kule YouTube, na hii hasa niseme vizuri, watu wote ambao mna vyeo vyeo katika nchi ya Tanzania, mna uongozi uongozi, mna ukuu ukuu, naomba tu nisikilize kwa makini. Huu ni unabii na haya mambo yanaenda kutokea. Narudia tena, sijawahi kutoa unabii alafu usitokee. Narudia tena, sijawahi kutoa unabii alafu usitokee. Labda mtu afate maelekezo ya kuepusha huo unabii usitokee, ndio isitokee, lakini yote ninayosema huwa inatokea. Kwa nini inatokea? Kwa sababu mimi siongei mambo yangu, nasema kile ambacho Mungu amenionyesha. Kwa hiyo haya mambo yanaenda kutokea, yanaenda kutokea. Wale ambao ni viongozi wa nchi ya Tanzania, viongozi wa kipindi hiki ambao mko chini ya rais wa sasa, haya mambo yanaenda kutokea. Ni mambo ambayo mambo ya utawala unaokuja, yani baada ya Mama Samia utawala ujao utakuwaje? Ndio haya yanayoongea leo. Wote tunajua wote hapa, Nyerere wakati ndio amekuwa rais wa kwanza alikuwa ana mfumo wake wa utawala. Akaja Mzee Mwinyi naye pia alikuwa na ya kwake. Akaja Mzee Mkapa naye pia alikuwa na ya kwake. Akaja Mzee Kikwete naye pia alikuwa na ya kwake. Akaja Magufuli na mama. Sasa mimi nawaambia utawala ujao utakuwaje? Yaani utawala baada ya mama. Sitaki kusema kwamba sijui mengi mengi huko nyuma nimeshaongea. Mimi nasema baada ya mama, rais ajaye, mfumo wake utawala utakuwaje? Nisikilize hapa vizuri. Usiku wa kuamkia leo, Mungu akanionyesha ujio wa tai aina ya mwewe wako watatu. Nimeona wanakuja kwa spidi kali, yaani kwa spidi kali sana wanakuja hao mwewe. Kwa hiyo nikaona kuna tai, alafu nikaona mwewe, lakini huyu tai aina ya mwewe nikaona alikuwa anafukuza ndege wengine wa tofauti. Lakini wakati mahali nimekaa pale na nahudumia watu, nikaona kuna hawa wanaitwa yange yange. Mnawafamu hawa yange yange? Ndege fulani hivi ambao ni weupe, huaga mahali pakiwa na mifugo au ng'ombe, mbuzi, wako pale hivi huaga wanakuja hapo weupe, si mnafahamu eh? Nikaona hao, lakini huyu tai aina ya mwewe na mwenyewe alikuwa ni mweupe kabisa, yani mweupe mweupe kabisa, yani mweupe kabisa, hana doa yoyote, hana takataka yoyote, hana rangi yoyote, ni mweupe pe kabisa, anakuja kwa spidi. Wale yange yange nikaona wakaingia mahali ambapo mimi nilikuwa nafanya maombi, naombea watu, wakaingia pale, alafu Bwana akaniambia hivi, hawa yange yange usiwafukuze, wakaribishe, alafu waonyeshe mti wa kukaa. Lakini pia nikaona miti fiche, miti ile ambayo ina kama kichaka, miti ambayo ina nini, majani mengi, ambako kaa ndege pale huwa haonekani. Kwa hiyo nikaona, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimeona tai aina ya mwewe ni weupe, ndege yange yange weupe, miti fiche, miti kichaka, alafu nikaona ndege wa tofauti, na mimi nikiwa nafanya huduma ya ukuhani au maombi. Lakini hawa tai aina ya mwewe nikaona wakawa wananiheshimu sana, wananiheshimu mno. Lakini pia si tu kuniheshimu, wakawa kana kwamba wananiogopa, yani wananiogopa, na si kwamba eti wanaogopa mimi hapa, wanaogopa ule uungu ulioko ndani yangu, kwamba huyu mtu huwa akisema vitu hivi na hivi huwa vinatokea. Kwa hiyo wakawa wanaogopa ule uungu.
wa Mungu alioweka ndani yangu, yaani ile nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yangu, wakawa wanaiogopa. Kwa hiyo wakawa wananiheshimu sana, wananitii na wananisikiliza sana. Naongea mambo ya utawala ujayo. Haleluya! Sasa naomba nianze kutafsiri hapa, naomba nianze kutafsiri huu unabii ambao umekuja kwa njia ya ndoto. Naomba nianze kutafsiri. Naomba tu leo tubezi na watu wa duniani huko, alafu sisi mwishoni nitawaambia kufanya nini au tuwaombeeje. Haleluya! Tukitafsiri tai, nini maana ya tai? Huu nane, sura ya 8,
Ufunuo Yohana.
Sura ya 8 mstari wa 3, mstari wa 13, sorry, mstari ndio eh. Ehe, endelea.
Anasema, kisha nikaona,
Kisha nikaona,
nikasikia tai mmoja
umesikia huyu malaika anasema, kisha nikaona nikamsikia tai mmoja
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu. Tunaanza kutafsiri hapa, baadaye nikwambie maana na ujumbe. Katikati ya mbingu, ehe,
sema kwa sauti kuu,
akisema, tai anasema, akisema kwa sauti kuu,
ole, ole, ole wao
ole tatu, ole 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 wao
wakaao juu ya nchi,
wakaao juu ya nchi, wanadamu,
kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga.
ndiyo, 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 walio tayari kupiga. Tafsiri ya ndege, ndege aina ya tai au ndege, anasema tai, anasema tai anazungumza. Tuje katika mwili, nani anayezungumza kwenye mwili katika ulimwengu wetu huu? Ng'ombe anaongea? Panya anaongea? Nani anaongea? Ni mtu, si ndio? Maana yake hapa ni mtu, ni mtu anafanyaje? Anazungumziwa. Huyo mtu ni mtu aina gani? Anapaa. Tai si ndege? Si anapaa? Anapaa wapi? Kwenye mbingu, kwenye anga, si ndio? Haya, tafsiri ya mbingu anasema kwenye Zaburi ya 115 anasema mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana. Lakini pia kwenye Mwanzo pale, Mwanzo nafikiri Mwanzo sura ya kwanza mstari kama 14, Mungu akaumba jua na mwezi, alafu akaweka wapi? Kwenye anga la nini? La mbingu. Alafu Mungu ni nani? Ni roho. Mungu anakaa wapi? Si mbinguni. Maana yake tukiongea kuhusu habari ya anga, maana yake ni ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Yes, ulimwengu wa roho. Maana yake kuna mtawala, wako watatu, wako watatu wanajua mambo ya roho vizuri, wanajua mambo ya sirini, wanajua kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Si tai, si naruka, si yuko hewani? Lakini huyu tai mwenyewe au ndege wote huwa hawaishi hewani, watatua kwenye miti, si ndio? Tafsiri ya mti ni mtu pia. Mimi ni mzabibu, Yohana ngapi ile? 15, eh? Mstari wa kwanza eh? Mimi ni mzabibu na baba yangu ndio nani? Mkulima. Tafsiri ya nani? Ya mti nani? Ni mtu anayetegemewa, mti wenye matawi. Maanake ni mtu anayefanyaje? Anayetegemewa, au mtu mwenye watu, majani pamoja na watu ambao ni wachanga kiroho. Kwa hiyo tai anatoka kwenye mti, maanake ni mtu ambaye anajua ulimwengu wa roho vizuri. Wako watatu, lakini hawa watu si tu kutembea rohoni, pia wanajua kutembea na watu. Naelewa vizuri eh? Naongelea utawala ujao, mtawala ujao wanajua kutembea na watu. Aya, njoo kwenye ardhi pia. Kuna wakati pia tai anatoa kwenye ardhi, si ndio? Wanajua pia kumiliki utawala ujao naongelea hapa. Bwana asifiwe sana. Alafu hawa tai ni weupe, wangekuwa weusi tafsiri ingekuwa nyingine. Ukisoma kwenye Mathayo anasema ninyi ni nuru, si ndio, ya ulimwengu. Nuru si inang'aa, nyeupe ni nini? Rangi nyeupe inafanyaje? Inang'aa. Tafsiri ya weupe au rangi nyeupe maana yake ni ufahamu. Ufahamu nini? Ni haki. Kwa hiyo huyu mtawala pia au hawa watawala pia Ni wanahaki, wanakuja kwa nguvu ya haki. Hapa watu mtanielewa tu, na hii ngoma hii lazima itokee. Hii mambo lazima itokee. Kwa hiyo tumnisikilize, mwishoni hapa nitatoa majibu tu vizuri. Kwa tai weupe. Kwa hiyo hawa watawala watatu hawa ni Mungu ndio anawaleta. Alafu kuna yange yange, kuna yange yange wakakimbilia wapi? Nilipo au tulipo. Nao pia ni ndege, sawa eh? Kuna viongozi au watawala ambao pia salama yao waje wapi? Waje hapa, waje hapa, au wafuate kile ambacho Mungu ameniambia wafanye. Alafu kuna ndege wa tofauti. Hata sasa kwenye maono yale nikaona hawa tai aina ya mwewe watatu walikuwa wakifukuza ndege. Walipoona hawa yange yange, kwanza nimeona kwanza tu kwenye maono nikaona nimekaa hivi nahudumia watu, wakaingia kwanza wale yange yange, alafu nikasema hawa ndege tangu lini wakaingia huku kwa wanadamu? Ndio nilivyoangalia ndio sasa nikaona wanakuja kwa spidi kali, kwa spidi kali sana hawa tai aina ya mwewe. Alafu baada ya hapo ndio sasa nikaona hawa ndege wa tofauti. Sasa walipokuja hawa mwewe walipoona kwamba hawa yange yange wametua tulipo, wakawaacha kwa kuniheshimu, kwa kuogopa uungu ulioko ndani yangu. Sasa kuna ndege hawa kawaida hawa, nikaona wakaanza kuandamishwa, wakaanza kufukuzwa. Na hawa tai aina ya mwewe hawafukuzi kwamba wanafukuza, wanafukuza waende wanawala, kuwatafuna, kuwala chakula, naelewa eh? Sasa ukiona kwenye maono ishu ya chakula katika mwili ni nini? Ni nini? Ni maneno. Sawa, ni maneno eh. Maneno gani? Yaani, sawa, muongea vizuri. Sasa kwa sababu huyu ni tai basi tunaongezana kingine kwenye kitabu kile cha nini Malaki 3:9 anasema leteni nini? Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, si ndio? Mkanijaribu kwa njia hiyo. Kazi ya pili ya chakula ni nini? Sikuondoa njaa, mjui sikuondoa njaa. Kwa hiyo chakula ni uchumi. Maneno ya nini yanahusu nini? Uchumi. Kwa hiyo hawa wakija sasa watashughulikia hawa ndege tofauti wenye rangi mbalimbali, alafu wataliwa. Na Bwana akaniambia hivi, hawa yange yange ambao tayari wamekuja, hawa waache wasaidie, lakini hawa tofauti hawa wakati wanaandamishwa, usiingilie, waache, acha hawa tai waendelee. Nafikiri kwenye tafsiri hapa tumeelewana. Naomba sasa niende kwenye ujumbe moja kwa moja, moja kwa moja na kabisa. Naomba hapa sasa mnisikilize vizuri sana, mnisikilize vizuri mno, naomba mnisikilize vizuri. Utawala ujao utashikwa na watu watatu. Narudia tena, baada ya Mama Samia, baada ya Mama Samia, utawala unaokuja utashikwa na watu watatu. Narudia, sibahatishi, sibahatishi hapa, utashikwa na watu watatu. Yaani mfumo wa utawala unaokuja utakuwa una watu watatu. Hawa watatu wanaujua ulimwengu wa roho vizuri, wanajua haki vizuri, lakini jinsi ambavyo watakuwa wanatawala ni kama mwewe. Mwewe anafanyaje? Mwewe huwa anatumia mabavu. Lugha ya mtaani, lugha mbaya, ni kama jambazi, ni utawala kama wa kijambazi fulani hivi, sio jambazi ile ile ya kuzimu. Nataka tuone ili mnielewe kwamba kwa mfano mwewe akiona kuku mahali amefaranga, anafuata kuku kumuomba kwamba kuku, naomba nimsaidie kifaranga kimoja, nipe, nina njaa, nipe. Anakuja ameenda. Nini kinatokea? Ni utawala wa kimwewe. Mnajua kuhusu habari ya Azimio la Arusha, vitarudi, watu mtanyang'anywa, kutaingia auditing, tathmini, utaambiwa okay, hebu niambie wewe una bii moja benki, tuambie umetoa wapi?
Alafu hawana muda mwingi wa kusikiliza. Watu nyumba zao watanyang'anywa, mali zao watanyang'anywa, na ni Mungu amewatuma. Sawa sawa, eh? Ni Mungu amewatuma. Watu watafanyiwa haleluya. Sasa ukichukua hii hapa zote ukitafsiri kwa lugha pamoja, unapata ni utawala wa nini? Wa kisasi cha nani? Cha Mungu. Ndio utawala ujao, ni utawala wa kisasi. Tutake tusitake, inakuja na ni Mungu ndio anaruhusu. Narudia tena, Mungu anaenda kujilipia kisasi baada ya mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa hivi Mama Samia akishamaliza wakati wake, mimi sijui wakati wake anamalizaje, mimi sijui na sio kazi yangu, na ukurasa huo nilifanyaje, nilishaufunga, nilishaongea anamalizaje, nilishazungumza hapa, siongei tena, nimemaliza huko. Sasa hivi naangalia mbele. Utawala unaokuja ni utawala wa kisasi. Narudia tena, msikilize, kunakuja utawala wa kisasi cha Mungu, sio cha Ibilisi. Kisasi cha Mungu, sio cha Ibilisi wala sio cha mwanadamu. Asante mama, ni kisasi cha Mungu. Narudia tena, rais yeyote anayekuja mbele baada ya Samia anakuja na kisasi, alafu hata kuwa mwenyewe ana wenzake wawili, jumla wako watatu. Maana kwenye maono nimeona kuna mmoja yuko mbele, mmoja yuko kushoto hapa, mwingine yuko hapa, alafu wanatembea hivi kwa spidi kali. Kwa hiyo kunakuja utawala wa kisasi Tanzania, kisasi cha Mungu. Mungu anajilipia kisasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wana wa Mungu wengi wameonewa, kuna wana wa Mungu wengi wameangushwa, yaani kuna vitu viovu ambavyo vimefanywa kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa anajilipia nini? Kisasi. Jamani, mtalia, mtalia, watu mtalia. Nini cha kufanya? Bwana anaambia kawaambie wafanye toba ya mahusiano, watengeneze sasa hivi, maana hawa tai aina ya mwewe watatu bado hawajaingia na lazima wataingia. Yaani tutake tusitake, wanaingia. Yaani narudia tena, tutake tusitake, maana kwa Mungu hakuna ambacho kinashindikana. Wanaingia, utawala huu lazima uingie. Sasa ukiingia tu, Bwana anaambia hivi, waambie nimewapa nafasi ya kutengeneza, nimewapa nafasi ya toba, watengeneze na hawa tai aina ya mwewe wako watatu, waambie watengeneze. Anaambia mwanangu, nakutuma nenda waambie watengeneze. Narudia tena kwa mara ya ngapi? Ya tatu. Narudia, utawala wa kisasi cha Mungu unakuja, tengenezeni. Mlioko leo, tengenezeni na hawa watu, tengenezeni, tengenezeni. Mimi nawaambia tengenezeni, mambo inaenda kubadilika. Yaani funga na kufungua hivi, mambo yanabadilika. Nyinyi kabisa mnakumbuka kipindi cha Magufuli ilikuwaje? Alafu mambo yani overnight mambo ilichange pale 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 pale, ukaingia utawala mwingine wa nani, wa mama yetu huyu, mambo ni tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Na ndivyo itakavyokuwa. Kuna watu sasa hivi hapa wao ni miamba, decision makers, watu wa maamuzi bila kujali. Jamani, inabadilika, inabadilika mambo inabadilika. Tengenezeni, muangalie tena mtu anayeongea hapa sio mtu ambaye wa mzaa mzaa. Nina historia yangu ya mambo ya unabii. Mimi na historia ya mambo ya kinabii. Sitoagi nabii alafu zinafeli. Sina kabisa historia hiyo. Sina. Sijatoa nabii mmoja mimi, na nabii nyingi kama 20, alafu zote zimekuwa. Fuatilieni mtaona. Kwa hiyo nayeongea hapa sio mwenda wazimu, na akili timamu, na Mungu amenituma na nawaambia tengenezeni. Yaani nyinyi makampuni yenu hayo mtanyang'anywa, miradi yenu hiyo mtanyang'anywa, mikataba mlioingia itavunjwa. Nawaambia, maana hawa tai wangapi hao? Watatu wamejaa kisasi, wana hasira ya Mungu, sio ya kwao, ya Mungu, wana hasira. Serikali hii itavunjwa, itawekwa upya, Sasa ikivunjwa kuwekwa upya, ndio pale watu mtaumia. Oh, haya haya, watu hapa wanidharau, wasinisikilize mimi, nitawaonea huruma, mimi nitawaonea huruma. Mimi nasema maono. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Narudia tena kwa mara ya nne, tengenezeni, fanyeni toba ya mahusiano, kwamba kajengeni mahusiano na hawa watu. Mimi siwajui hawa ni watu gani. Mtu asije kunihoji hapa kwamba hebu tuambie ni nani hao, mimi sijui. Ndio maana pia Mungu ameonyesha kwa njia nini? Njia ya picha, kwamba ndege wangapi? Watatu, tai aina ya mwewe. Sasa nini ambacho hawa tai wataangalia? Cha kwanza ambacho wataangalia, je, hawa wakuu wakuu wa nchi, kwa maana ya watu ambao ni labda wenye vyeo vyeo au wenye makampuni makubwa au wenye uongozi waliokuwa viongozi na ambao ni viongozi kwa wakati huo, wataangalia nini? Je, ni yange yange? Kwa maana gani? Je, wapo kwenye imani za kimungu? Kwa hiyo salama yenu muwe wapi? Muwe kwa kuhani hapa, muwe kwenye imani za kimungu, tena muwe huko kuna kitu mmefanya. Kuna mtu leo hii hapa kwenye akaunti yake ya benki ana bilioni 2, bilioni 2. Muulize hizi bilioni 2 kwa Mungu zimemfanyia nini? Hakuna. Huyu jamaa akiangalia hakuna, kimekuramba hicho. Namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu kanipa wakati kwenye utawala wa kuwasaidieni. Ndio maana naongea leo. Mungu asingeniambia nije niwaambie, lakini nimeambiwa hivi, nisaidie wale watakaowahi. Sio mambo imebadilika alafu ndio nitafute mtumishi nitengeneza mtumishi, hebu zungumza neno, mtumishi, hebu fanya hivi. Hapana, nasema leo hii watu anamchukulia kawaida. Tukishaingia kwenye utawala wa kisasi, mimi ni kuhani wao, mimi ni kuhani wao, na Mungu kabisa amewapa kuniheshimu. Mungu kawapa kuniheshimu, la si tu kuniheshimu na kuniogopa na kunisikiliza, kawapa hicho kitu. Sasa mtu asinijie kama niongee vizuri. Ah, mimi nisamehe tu nicheke, kwa sababu mimi nisamehe tu nicheke. Watu wanatakiwa waje sasa hivi. Mtumishi anaita watu kanisani. Ah, siiti mtu na mimi sinaga kawaida hii. Nyewe mnajua sijawahi hata kukwambia jamani, haya karibuni kanisani, sijawahi. Nimeanza jana juzi hapa. Watu ambao mko Arusha mnajua hata kanisa la Arusha hapa halizidi watu 20. Si kwamba eti nashindwa kuambia watu njoni mje, halizidi hapo 10, 15, iko hivyo 10, 15, halizidi 20. Kwa hiyo tangu kule, kwa sababu gani? Na niko na wateule, nashughulika na wateule. Kwa mimi sio kwamba nasema hapa kwamba eti haya, hapana. Mimi nasema hivi, Bwana kanipa ukuhani na mimi, hebu nisomee Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Hebu soma, hebu soma. Ah, haya haya, soma Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, soma.
Na anasema,
Mm-hmm.
bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, tunazaliwa kwa neno la nani? La Mungu. Ehe.
ukuhani wa kifalme,
Tunasema ninyi ni mzao mteule na ukuhani. Ehe.
wa kifalme, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
Ukuhani wa kifalme. Sisi watu wa huduma ya Kristo. Okay, hasa niongelee mimi. Bwana amenipa ukuhani wa kifalme. Ndio maana kwa asilimia kubwa hata mahubiri nayohubiri mengi sana yanahusu nini? Utawala, utawala tu. Kwa nini? Mungu ameniweka huku. Mimi nikitoa ushauri wangu ni wa kitawala kabisa, na hata pia ukichukua upigie hesabu Za utawala, utaona kabisa unafanya kazi uko vile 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 na hukoseaji. Kwa sababu gani? Ukuhani wa kifalme. Sasa narudia tena, narudia tena kwa mara ya tano, fanyeni toba ya mahusiano. Mnafanyaje? Tengenezeni maadili, nendeni mkatengeneze, pataneni, pataneni, maana hao watu wanaenda kuinuka kweli. Narudia tena, hao watu wanakwenda kuinuka kweli. Pataneni, kaeni mezani, msameheane, mtengeneze, alafu muwe tayari kwenye matoleo, maana mahusiano yanajengwa na vitu ngapi? Vitu viwili tu. Mahusiano yoyote ya ndoa, ya utawala, ya uongozi, ya uchumi, ya ndugu, baba, yote ni sehemu mbili, adili na nini na matoleo. Mahusiano ya aina yoyote, lakini wanaambiwa watengenezea wapi? Yange yange. Wapi? Kwenye ukuhani. Maana hawa watu ni makuhani. Hawa watu wana roho ya ukuhani, wana roho wa Mungu ndani yao. Naamini kabisa, nasema tu kweli, mimi nitakuuliza, mimi nitakuuliza kabisa, mimi nitakuuliza kabisa, mtumishi, naomba sema neno. Mimi nitakuuliza tu, huduma ya Kristo umefanya nini? Huduma ya Kristo umefanya nini? Kwa Mungu umefanya nini? Kwanza tu sitakuuliza, nitakukwepa tu, ili kuondoa shida, nitakukwepa tu, kwa sababu wakati ndio huu. Narudia, wakati ndio huu wa kutengeneza. Kwa mfano sasa hivi hapa tuna nafikiri muda si mrefu tutabadilisha hapa, tubadilisha tujenge madhabahu ya moja kwa moja, kanisa la moja kwa moja, sio hili dogo hivi, la moja kwa moja na kuelekea huko. Na Mungu tayari na roho kabisa, roho wa Mungu amenisemesha kuhusu kujenga madhabahu ya moja kwa moja, kanisa kubwa ambalo litakuwa linaingia watu 100, 200 na kuendelea huko. Tena hapa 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 hapa, na hata pia hawa wazee nishaongea nao na wamekubali kabisa, tunajenga hapo. Mbona hapo eh? Tunajenga hapo hapo nje hapo. Hawa wazee ambao tunafanya tunawahamishia hapa, tunawajengea nyumba yao hapa ya kukaa hapa, alafu huo wazi hapo ni kanisa, tunajengea tu nyumba yao ndogo kama hii hapa, unaiona hapo, hiyo basi inawatosha. Huo wazi ni mkubwa sana hapo, ndio kanisa la moja kwa moja litakaa hapo. Gharama zake tu ambazo nimepiga hazipungui milioni 100, 100, 120, hazipungui 100, 120. Sasa mimi nitakuuliza mtumishi, nisaidie. Mimi sasa hivi hapa nilipo sasa hivi natafuta milioni 120 nijenge kanisa. Nitakuuliza ehe, haya, mimi na ujenzi wa kanisa huko umeweka milioni ngapi hapa? Ndege wa tofauti nitaacha waliwe. Haleluya jamani, kanisa litajengwa tu, si ndio? Litajengwa tu kama ambavyo hiki sehemu hapa, si ndio? Si litajengwa tu, pamejengwa tu, yaani kanisa litajengwa tu, iwe isiwe, litajengwa tu. Hizo milioni 120 zitakuja tu, na kabisa tutajenga hapa. Hiyo ni given, kwa sababu ni Mungu. Lakini sasa nitakuuliza sasa, imekuwaje? Hawa tai aina ya mwewe wataangalia wewe una bilioni 100, una bilioni 200, okay sawa, bilioni zako 20 umefanya nini kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu wa kweli yoyote yule? Sio watumishi hawa ambao wanafungua kanisa wanamwalika shehe afungue kanisa, sio mimi siongelei hao, au sio? Au mtumishi wa Mungu ambaye ana msikiti anafungua msikiti anamwita mchungaji eti aombe msikiti. Umeona wapi hicho kitu hapo? Umeona wapi hicho kitu? Mtumishi wa Mungu Stephen Jacob hapa anafungua kanisa alafu anaalika mashehe, njooni muombe kanisa. Umeona wapi hicho kitu? Hamna. Sasa sio watumishi hao, hamtaulizwa kwa watumishi hao. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli ambao huyu mwewe huyu tai aina ya mwewe ataangalia. Kwa hiyo huyu mwewe hataangalia kwamba umeshika sheria kiasi gani. Ataangalia, je, kwa Mungu umefanya nini? Naisema leo, naisema leo, na leo ninavyoongea hapa, Kwa sababu majira hayajafika, ni kama uenda wazimu, si ndio? Eh? Ni kama nini? Uenda wazimu, ndoto za alinacha. Tukuelewi. Mtanielewa tu, yani mtanielewa tu. Kuna nabii mmoja nilitoa mwaka elfu mbili na ngapi na 23 au 24, nikasema kuna mtu mmoja atakuwa namna fulani hivi, kuna watu watakuja watamchukua, si ndio? Na imekuwa vile vile, Wakenya wakaanza vile vile kama ilivyokuwa, lakini wakati natoa ule unabii watu walinitukana matusi yote duniani yote. Njoo angalie juzi hapa, umetimia ule unabii, umetimia ule unabii. Tena nikasema kuna wakuu wangapi? Wanne, si ndio? Kashaanza mmoja, kaondoka mmoja juzi hapa, nani jana, sijui jana juzi, spika wa bunge ameenda kweli, bado wangapi? Bado watatu, inaenda kusudi. Lakini wakati nasema watu wamemtukana, kwenda we hivyo. Haya, sasa imeanza. Kwa hiyo hata na hili pia naliongea hapa, ni kama naongea ujinga eh? Mwingine akasema hivi, huyu unajua, kwa sababu ana ujenzi wa kanisa lingine, sasa ni namna yake fanya hajapata nini pesa we ione hivyo ione hivyo, saa ikifika na mimi nitakuonea aibu yaani saa itafika tu. Bwana asifiwe sana. Watu watake wasitake, kuna watu Mungu anawainua kwenye nchi kama lango. Mimi ni mojawapo kati ya watu kwenye nchi ya Tanzania, Bwana amenifanya kuwa lango la nchi hii ya Tanzania. Sitaki kuongelea wengine, lakini Bwana amenifanya kama lango Tanzania. Kuna na mwingine mmoja na yeye pia ni kijana kama tu mimi, kama tu mimi, naye pia ni lango Tanzania hapa na ndio hivyo malango ukiangalia ndio yamekaa hivi, yani hayaeleweki yako simple, hayajanyonga tu yani nini tai kama sijui lango lina V8, lango halina V8 halina V8, lakini ndio lango likisema limesema na limemaliza. Narudia, alafu wengine pia muangalie jamani, hata pia njoo angalia huduma ya Kristo, 90% ya watu wetu, hebu niambie ni wa aina gani? Wana gani? Wa umri gani? Watu wazima, wazee, si ndio? Kwa nini wazee wetu usomi kama huyu kijana mdogo, lakini eti wazee ndio wanamfuata usomi? Maana yake katika ulimwengu wa roho mimi sio kijana, katika wale wazee 24 na mimi nipo hapo. Yaani jamani, kilicho rohoni ndio katika nini? Katika mwili. Sumaku inavuta nini? Vyuma, si ndio? Sumaku haivuti goldi hata siku moja. Sumaku haivuti aluminium, si ndio? Inavuta chuma wenzake. Sasa ukiona wazee ndio wamenizunguka watu wenye mamlaka fulani, mmenisikia? Mmeelewa vizuri eh? Ujue katika roho kuna mahali Mungu ameniweka kuwa lango. Mimi ni mzee wa hii nchi eh, lugha rahisi, mzee wa hii nchi, lakini kwa mwili kijana, si ndio? Eh? Miaka 36 ndio 89 mpaka leo hii 36, lakini njoo angalia Yesu alimpiga mawe kwamba mimi nilikuwepo kabla ya Abrahamu, wakainua mawe wakamtandika. Hata hii leo hapo nimeongea, watanipiga mawe, lakini baada ya miaka 10 wataona kwamba mimi ni watu yani, mimi nasema hivi, mimi sinaga mambo ya kona, mimi nanyoshaga tu hivi, kwa sababu aliye ndani yangu ndani na aliyeniweka ndani. Sasa sinaga hizi. Kwa hiyo sasa naongea mawazo hapa ya wazee 24 kwamba wana wa Mungu, ndugu zangu, tengenezeni, tengenezeni kwenye haya mambo, tengenezeni, fanyeni toba, toba ya mahusiano, tengenezeni.
Bwana asifiwe sana. Unaambia tengenezeni, wanakamata wanakutia viboko. Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka tutaomba tuombee tu hawa watu, sawa eh? Tuombee tu hawa yange yange, maana nimeona kabisa hawa jamaa watawatafuna, watakula hawa ndege. Kuna watu kabisa mimi siwajui, lakini wana kawaida ya kupata uongozi au mali kwa njia za nini? Za uchawi na ushirikina. Wanaliwa, wataliwa. Lakini pia kuna wana wa Mungu ambao wanakosea yange yange, wanakosea pasipo kujua. Kwa hiyo tutaombea leo na Bwana ataenda kutenda. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mmenisikia kwenye audio, kwenye video pia mnaweza mkashauri watu wenu huko, maana pia kuna mengine hapa sitayarusha mtandaoni, nimeongea tu hapa, mengine nitarusha. Kwa hiyo nimeongea haya ili pia watu mjue jinsi ya kufanyaje ya kuzungumza na watu wenu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukija kwenye siku yetu hii ya 37, sawa eh? Umasikini na unyonge, si ndio? Huu utawala ukija unakula hawa ndege. Maanake nini? Ni mojawapo kati ya Mungu anaseti mifumo ya nchi ili wewe na mimi tuishi maisha yaliyo mema. Yaani lugha rahisi, maombi yetu Mungu afanyaje? Ameyasikia. Na kwa sababu ameyasikia, sasa ameamua kutuletea tai aina ya mwewe watatu. Sasa watu wa Mungu, mtaishi maisha mazuri sana, mimi nawaambia, yaani mtaishi maisha mazuri sana, mtaifurahia nchi yenu. Mimi nawaambia, chukueni ya maneno, nchi yenu hii mtaifurahia mno, labda tu mshinde wenyewe. Kwa nini? Bwana ametujibu siku ya ngapi? 37. System inaenda kufanyaje? Kubadilika sasa. Sasa naomba tusimame sasa, twende tuombe. Bwana akawatie nguvu, Bwana afanye jambo, Bwana atende jambo. Tuombee system ya nchi, mfumo wetu wa nchi, Bwana aweze kutenda jambo. Haleluya! Naomba usimame tuombe, alafu baada ya hapo nitaongea kidogo, alafu tumalize sasa. Leo tunaombea mfumo wa nchi ubadilike. Kuna watu kabisa ukiwasikiliza wanalalamika. Haleluya! Sema, e Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba na rehema yako katika utawala mpya uliouandaa wewe. Ninaomba Bwana Yesu, naomba Bwana Yesu nikanufaike, nikafaidike na utawala huu wa tai aina ya mwewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ewe tai aina ya mwewe, sema siku ya leo funguliwa macho yako uweze kuniona, uweze kuniona. Sema, ewe tai, tai aina ya mwewe, ukanione sasa kwa nguvu ya Mungu, kwa uweza wa Mungu. Sema, najiunganisha sasa na utawala mpya wa tai aina ya mwewe. Sema siku ya leo najiungamanisha na utawala mpya na mfumo mpya wa tai aina ya mwewe kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba, anza kuomba, jiunganishe, jiunganishe. Bwana aanze kukuunganisha, Bwana akuunganishe. Kila mmoja omba, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu uliye hai, najiunganisha sasa katika ulimwengu wa roho, katika mwili, najiunganisha, najiunganisha, najiunganisha. Kanisa la Huduma ya Kristo naliungamanisha, naungamanisha. Oh, rakamashantoriandarabashika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo najiunganisha na ile baraka na ile mafanikio ya utawala ujao wa tai aina ya mwewe mashakantoriandarabashika mantoriana rabasika, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo najiunganisha. Omba tu, omba, kila mmoja jiunganishe katika biashara, jiunganishe katika uchumi, jiunganishe katika ajira, ukapande viwango, Bwana akuinue, ukapande, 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 ukapande.
Omba, omba tu kwenye video, kwenye audio, kule YouTube, omba, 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 omba. Masha kantorianda rabasika ye mantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba tuunganishe, Bwana niunganishe kwa nafasi ile ambayo Bwana umesema nami kwa ajili ewe Bwana ya ukuhani wa kifalme. Bwana ukautende sasa, ukautende ewe Bwana kwa ajili ya kuinua taifa lako, kuwainua watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana tenda, Bwana onekana, Bwana tenda, Bwana onekana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema ewe Bwana Yesu, nipe adili, nipe na maadili ya kuishi vema katika nchi yangu ya Tanzania. Bwana Yesu, nipe utoaji niweze kutoa na kujitoa katika utawala mpya ambao Bwana unauachilia wewe. Sema Bwana Yesu, nipe adili katika kazi yangu, katika kazi yangu, katika uchumi wangu, nipe adili, nipe adili ya tai aina ya mwewe ili nifanikiwe, nikutukuze wewe kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Bwana akupe adili, Bwana akupe adili, Bwana akupe adili, Bwana akupe adili, Bwana akupe utoaji. Raka masha kantorianda rabasika, nipe adili, nipe adili, nipe adili, nipe adili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana nipe adili katika utumishi wangu, katika maisha yangu, nipe moyo wa maadili, nipe akili ya adili, maisha ya adili, nikuinue wewe, wala nisimuinue ibilisi, bali nikuinue wewe katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu tuombe sasa kwa ajili ya wenzetu watu wa Mungu walioko Tanzania ambao ndio Mungu amekusudia kuwainua. Mungu awape macho. Hebu tuwaombee wenzetu, sababu maono haya yametokea hapo Huduma ya Kristo. Hebu tuombe kwa ajili ya wenzetu. Sema, ninawainua walio wa nyumba yangu wakainuke sasa kwa jina la Yesu. Sema, ninawainua walio wa Mungu kwa jina la Yesu. Nawainua watu wa Mungu, raia wa Mungu, ninawainua sasa wakawe sehemu ya utakatifu katika nchi yao, wakawe sehemu ya kuijenga nchi yao kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, anza kuomba sasa, anza kuomba, anza kuomba. Mashakantorianda rabasika. Ninaomba, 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 e Bwana Yesu, kwa ajili e Bwana ya watu wako, kwa ajili e Bwana ya watu wako. Baba, inua watu wako sasa ambao wakusudia e Bwana kuijenga nchi yako, kujenga taifa lako la Tanzania. Bwana wainue sasa, wainue e Bwana, wainue e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, shuka sasa ukiwainua watu wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninafungua lango, malango yafunguke na mlango ufunguke kwa ajili ya tai aina ya mwewe. Sema, mlango wake ninaufungua sasa, ufunguke sasa kwa jina la Yesu. Malango tawala mpya, sema nayafungua leo, yafunguke kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, kila mmoja aweze kuomba. Fungua, fungua. Maombi yako sio bure, maombi yako sio bure, maombi yako sio bure. Ukiomba leo, Bwana anafungua, Bwana anafungua malango ya tai hao weupe, tai wa haki. Mashakantorianda rabasika, naifungulia lango sasa, nafungua malango sasa, malango ya tai aina ya mwewe nayafungulia sasa, yakafunguke, yakafunguke, yakafunguke kwa jina la Yesu. Siku ya leo tarehe 8 nayafungua, nayafungua, yafunguke, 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 yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashakanturianda rabasika, yakafunguke sasa, yafunguke sasa kwa damu ya Yesu. Maisha kantaramasika Mando riakamante riando rabasika. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, sema mlango wangu ukafunguke sasa, mlango wangu wa baraka, mlango wangu wa uzima, mlango wangu wa uhai, mlango wangu wa maendeleo katika mfumo huo, sema kuanzia sasa uanze kufunguka. Sema kuanzia leo uanze kufunguka kwa jina la Yesu. Haya, fungua malango yangu, fungua, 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 fungua. Masha kantorianda rabasika, masha mandorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, fungua malango yangu, malango yangu ya uchumi, malango yangu ya utumishi wangu ambao wewe ndio ulionipa leo, yakafunguke sasa, yakafunguke sasa, yafunguke. Hebu omba, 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 ombea mtoto wako, ombea mwenza wako, ombea kanisa lako. Raka masha andorianda rabasika, malango yafunguke, malango yafunguke, mlango funguka, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hebu kaa kimya niombe sasa. Baba Mtakatifu, naomba kwa ajili ya mkono wako uliosema kwa kupitia ufunuo ule wa Yohana sura ile ya 8:3 kwamba malaika apigie baragumu anashuka leo Tanzania, anashuka kama tai, naye anakwenda kupiga kila aliye mwovu na kila uovu anaenda kuupiga. Malaika anayeshuka baragumu sasa akaanze kupiga baragumu katika jina la Yesu. Baba, tenda sasa, nchi yako wakuinue wewe, taifa hili la Tanzania likutukuze wewe, na kila kinywa kikiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwamba wewe unaweza, wewe ni mfalme wa wafalme. Watu wakiri, wa Tanzania wakiri kwamba wewe Mungu, hakuna mwingine zaidi yako, kwamba hakuna anayeweza isipokuwa ni wewe. Baba, dhihirika. Mimi ni mtumishi wako, nami nimetamka mbele ya kanisa, nami nimesema mbele ya nchi. Baba, ni wakati wako sasa, ni muda wako Bwana. Baba, ni muda wako sasa. Mimi niliye lango lako, nami nimeufungua mlango sasa, nimeufungua mlango sasa, nami nimetoa kibali kwako Bwana. Tenda, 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 shuka, shuka, tenda, inua watu wako, inua watu wako, wajumbe wako, inua, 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 wainuke sasa, kuanzia tarehe ya leo wakaanze kuinuka. Waliojificha wafichuliwe huko waliko kwa jina la Yesu Kristo. Waliofichwa wafichuliwe. Mashakantorianda rabasika mando maseketerianda rabasika shakamando anda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, wewe tai uliofichwa kuanzia sasa na kutoa huko mafichoni, na tuma nguvu ya Kristo Yesu mafichoni. Enyi tai watatu mliofichwa na watoa mafichoni. Ndio, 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 ndio. Anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, tokea, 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 njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Na hivi tai mliofichwa, ndio, njoo, njoo. Enyi yange yange mliofichwa, njoo, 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 njoo. Ndio, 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 ndio. Nawatia nguvu, nawatia nguvu, nawatia nguvu. Enyi tai mliofichwa, ndio, ndio, ndio. Fichuka, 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 ndio, ndio. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uweza, pokea jeshi, pokea jeshi. Mashakanturianda rabasika. Mashaka mandarabasika. Malaika shuka, malaika shuka, upige baragumu. Ndio, piga baragumu, piga parapanda, piga parapanda, parapanda yako ipigwe, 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 ipigwe. Rakamasanturiandarabasika. Ndio, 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 ndio. Roho ya ukuhani ishuke. Yakamasanturiandarabasika. Ndio, ndio, ndio. Ninarekebisha, narekebisha kwa malaika na mkono wa malaika ukapite katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila dhulma, kila dhulma katika nchi hii, Bwana shughulika. Kwa mkono wa tai watatu, Bwana shughulika, Bwana shughulika. Kwa mkono wa tai watatu, Bwana shughulika. Mantaramasika shaka mando rabasika. Bwana Yesu, sijawahi kukusaliti hata siku moja, hata mara moja. Nami Bwana, naomba kwa ajili ya watu wako wa Tanzania, Bwana usiwache. Ndio maana wakasema nami kwamba nawatumia tai watatu wanawajieni. Nami saa hii ya leo Natoa kibali cha tai watatu wakashuke katika nchi yetu sasa, wakashuke kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, tai watatu wakashuke kwenye makampuni yetu, wakashuke tai watatu wakashuke, ndio, na kila kilichoibiwa kikarejeshwe, kikarejeshwe, kikarejeshwe mara saba sabini katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Yesu kwa kutuinua, asante Yesu kwa kuinua taifa lako. Hebu kila mmoja mshukuru Bwana, mshukuru Mungu hapo ulipo, omba tu, mshukuru Bwana kwa msaada wake ambao anauachilia katika nchi yetu. Hebu mshukuru Mungu, shukuru kila mmoja, shukuru Mungu maana anaenda kuinua. Ndio, utainuka, mtainuka wote hapo, wote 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 mnainuka hapa, mnainuka wote wote wote, kwenye audio, kwenye video hapa Arusha, wote, hakuna aliyebaki. Mwambie Bwana asante, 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 asante Bwana, asante Yesu, asante Baba, asante, asante e Bwana kwa kuliinua taifa lako la Tanzania. Asante e Bwana kwa kuwainua watu wako wa Tanzania, kwa kuwainua wa Afrika, kwa kuwainua mandarabasika. Asante Bwana Yesu, wema wako na ukuu wako, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Haleluya, amen. Naomba tukae. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Haya ambayo nimezungumza leo hapa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025 mtayaona yanakwenda kutokea, na wewe utakuwa sehemu ya haya matokeo. Na haya ambayo nimeshauri kwa watu wengine wa mlioko Tanzania au ulimwengu wa Tanzania, muyafuate haya mambo, Bwana ataenda kuwasaidia. Muanze kujenga leo mahusiano, anzeni leo kujenga mahusiano. Wengine kabisa mje hapa Huduma ya Kristo kabisa, mje hapa mshirikiane na mimi, mshirikiane hapa, maana kuna wakati utafika hamtasikilizwa mkiwa wenyewe huko, inabidi aje mtu akusemee. Sasa mimi nafanya kama Mungu alivyoniambia kwamba watakaowahi, watakaowahi, mambo ikishabadilika na mimi nitakuwa mwingine, nitaendana na huu utawala jinsi unavyokwenda, maana Bwana ameniona kwamba ndege hao wa tofauti wa baadaye usiwaguse tena nao, ila hao waliowahi hao wape miti ya kujificha. Ukiambiwa wape miti, maanake waunganishe kwamba wakae wapi na waende wapi. Mungu amenipa hicho kitu, kwa hiyo mfanye sasa, isije kawa too late, mtu kanifuata too late, ukaanza kulalamika kwamba mtumishi ajali, mtumishi hapa. Mfanye sasa. Na nasema hapa kama mtu asiyekuwa na akili, lakini saa ikifika mtagundua haya ninayosema yana akili. Ninayasema leo hapa kwa sababu wakati haujafika. Naongea kama mtu asiyekuwa na akili, kama mwenda wazimu fulani hivi, lakini saa ikifika utagundua nina akili, utagundua mimi sio kichaa, sio mwenda wazimu, kama ambavyo nilisema jambo fulani au okay, mengi tu nimeyasema, mengi tu, mengi tu. Tena naomba nitolee mfano wa nabii mmoja wa hapa Arusha. Nabii mmoja wa hapa Arusha nilisema kuhusu habari ya Kenya kwamba Bwana anaipiga Kenya. Yule nabii akatoka akamtukana, akasema mjinga huyu, mimi Kenya naitakia amani. Hivi mpaka leo hii Kenya kuna amani? Kana kwamba mimi vile nimeongea kama ni mimi, kama ni mimi. Na kabisa nasema kabisa, leo nimeongea haya maneno, msipoyafuata mtayajutia. Ingawa ndiyo yule nabii amkuja akatubia baadaye mbeleni, kaona kwamba alitengeneza. Ingawa tena juzi tena nimemuona anarudia njia ile ile. Utakufa wewe mzee kabisa, utaondoka. Maana mimi siko hapa kufanya mzaa, mimi niko hapa kuwasaidia watu kwa sauti ya Mungu. Nimeona juzi hapa ameambia tena yale yale, nakwambia kabisa utaondoka, utaondoka kabisa, nakwambia. Sababu haya ninayoongea hapa sio ya kwangu. Nimemsikia juzi tena anaongea vitu vingine vya ajabu sana, vya ajabu sana. Sasa hauoni tu hata mwenyewe ukapima.
Kenya nimeongea mara mbili kwamba kuna pigo pale linakuja. Kwa sababu gani? Huyu bwana hakupaswa kuingia muda ule. Ule ulikuwa ni muda wa Odinga. Yeye akachukua yeye, akaambia atakaa pale Kenya kwa laana muda wote. Mimi natakia amani, maana mimi ni nini balozi wa nini wa amani. Kwa hiyo Kenya natakia amani. Kuna amani. Juzi wamekufa watu karibia ngapi, sio wangapi kule, Gen Z wale wengi sana, lakini nimeyasema haya, tuangalie hapa, najua kweli na uongo ni upi. Mimi niliyesema na imetokea na inakuwa, na huyu aliyosema alafu haikuwa. Nabii ni yupi hapo? Nabii wa kweli, sababu tunaangalia ni matokeo. Wewe umesema, si ndio? Na mimi nimesema ya nani imekuwa. Kwa hiyo tusidharau haya mambo tunaongea, ni kama hayana mantiki, hayana akili, kwa sababu sio wakati wake, ila wakati ukifika yana mantiki, yana akili. Fateni haya mambo, inaenda kubadilika overnight, kwa usiku mmoja, yani fumba fumbua hivi, maisha ni mengine kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi kwa leo tumefika mwisho, kesho tutaendelea na siku ya 38. Bado siku ngapi? Siku 8, si ndio? Bado kama wiki moja tumalize maombi yetu hayo ya siku 45, alafu tuangalie kingine cha kufanya. Naomba hapo ulipo funga macho yako nihairishe mpaka tena siku ile ya kesho. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu wa audio kanda ya Ziwa, Huduma ya Kristo Tanzania. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa video, kwa ajili ya watu kule YouTube na hapa Arusha. Baba, hata usiku wa leo sema nasi na malaika kumbushaye atukumbushe, atukumbushe asubuhi na usiku na mchana, ili ewe Bwana tukuinue wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, naomba ukaishi ndani yetu, tukuinue wewe siku zote za maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya mioyo yetu pia ziko haja ambazo wewe unazijua, yako mahitaji ndani yetu wewe unayajua. Bwana, tusaidie na tuvushe sawasawa na mapenzi yako na mipango yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi kule kwenye mtandao Mungu abariki sana. Kule video namba yetu kabisa ziko hapo zinapita, namba zetu za sadaka na michango mingine ziko hapo, changia tu hapa na Bwana atakubariki sana. Lakini pia wale ambao Bwana anawainua, toeni zaka zenu hapa ili zifanye kazi ya Mungu vizuri, na Bwana atakwenda kuwainua na kuwashika mkono. Kule kwenye audio, basi Bwana awabariki sana, muwe na usiku mwema.